Furaha tutaiona, mioyo yake takasa sana sana sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Atwambia furahini kwa kusikia ndiye Mwokozi wetu hasa na milele njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo yake takasa sana sana sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojea leo iko, sikia sana asemapo, huruma zake zipitapo, ewe kijana njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo yake takasa sana sana sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Na furaha tutaiona, mioyo yake takasa sana sana sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo yake takasa sana.
Simama hapo tu. Simama. Simama tu, acha kitu tu. Ah, ningeomba
Twapanda mapera.
Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kutulia ili tuweze kuingia kwa neno, si ndio? Ningeomba tuweze kunyenyekea tuweze kupata ombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni vile naona hapa napo, lakini hii nayo hapa ni hatari, si ndio? Sawa sawa, tutaweza kuomba tukiwa hivyo kwa sababu ya situation iliyoko hapa nje, si ndio? Tutaweza kunyenyekea tupate ombi tuweze kuingia kwa kipindi cha jioni. Tutaomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele. Nasema ni asante kwa amani ambayo umetupea, asante kwa uhai uliotukirimia. Tuendapo kusoma neno lako, uwe kiongozi, uweze kutujulisha, utusaidie tuweze kuelewa na neno lako jinsi lilivyo, zidi kutuandaa yale umekusudia niweze kunena. Naomba nikumbushe ninene sawasawa na vile umekusudia, na nikupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaofuatilia mtandaoni wa This Way Ministry, hapa tena nawakumbusha tuko shuleni na ni kipindi cha jioni na shule yenyewe ni St. Charles Mkego. Aha, tutaweza kuingia kwa kipindi ama tutaweza kujifundisha kipindi cha jioni kinachohusiana na unabii. Usiku tuliweza kujifundisha mambo ambayo tuliweza kujifundisha machache kuhusiana na unabii, na asubuhi tuliweza kujifundisha. Kuna yule anaweza kumbuka lolote lile tulisoma asubuhi? Tulisoma ni First John chapter 5 verse 3 ikasema nini? Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningeomba tuweze kuingia katika unabii, tuweze kujifundisha, na tunaanzia jioni ya leo na kitabu cha Mathayo 24 aya ya 45.
Matthew chapter 24 verse 45. Matthew chapter 24 verse 45.
Nasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu,
Ndiyo. Ni nani mtumwa yule mwaminifu, mwenye akili,
mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula cha wakati wake?
Awape chakula cha wakati wake. Hapa tunaangalia kuna mtumwa mwaminifu na kuna mtumwa ambaye si mwaminifu. Lakini yule ambaye anatafutwa ni nani mtumwa mwaminifu? Yule anayepea watoto chakula cha wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na chakula cha wakati tunaweza kuangalia siku za leo, tuliweza kuangalia usiku tukaona kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo ni chakula cha wakati ambacho ni neno la Mungu. Kwa maana tunaangalia tunaona chakula ni neno la Mungu, chakula cha Kristo ambaye ameweza kutukirimia tuweze kula ili tuweze kukua kiroho ni neno lake. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Yohana 4 aya ya 34. John chapter 4 verse 34.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
chakula changu ndicho hiki,
chakula changu ndicho hiki,
niyatende mapenzi yake
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka,
aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
nikaimalize kazi yake. Yaani chakula cha Kristo ni kutenda mapenzi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku tuliweza kuangalia siku za mwisho watu watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Na leo tunaingia, tulisema tutaweza kuangalia roho ambacho watu wanasikiliza ambazo ni za kudanganya. Tuliweza kuona ni mafundisho ya uongo. Ningeomba tuweze kuingia Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1. Tuweze kuingia roho ambacho watu wanapokea wakidhani ni Roho Mtakatifu, wengine wanapokea wanaanguka. Tuweze kuangalia kama ni maandiko yanasema ama ni akina nani waliopokea roho wakaanguka. Ningeomba uweze kusoma andiko hilo, msomaji.
Timotheo 4.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Basi Roho anena waziwazi
Basi Roho anena wasiwasi
ya kwamba nyakati za mwisho wengi
ya kwamba nyakati za mwisho wengi
watajitenga na imani,
wengi watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
Na mafundisho ya masetani. Roho zidanganyazo na mafundisho ya masetani. Ndivyo kwa maana tuliweza kuangalia usiku tukaona kitabu cha Ufunuo 16:13, tukaweza kuona kuna roho tatu. Yohana alionyeshwa roho tatu zinazofanana na biura, na hizi roho tuliweza kuona ni roho zinazotenda miujiza. Hivyo tukaweza kujiuliza, kwani sura ama tabia za sura ni gani na gani? Tukaona sura ananena lugha ambayo haieleweki, na chura moja ikiongea hapa, ingine inaongea pale. Vile vile hata leo makanisani, vile ambavyo watu wanaongea lugha ambayo haieleweki, wakidhani ni lugha ya mbinguni. Wengine wanasema ni kuongea kwa lugha ngeni. Wanasema wanafunzi wa Yesu walinena lugha ngeni. Sasa tutaenda kuangalia leo tuone lugha ambayo wanafunzi wa Yesu walipojazwa Roho. Hii lugha walinena ni lugha ya dunia hii ama ni lugha ambayo si iliyoko duniani? Ningeomba tuweze kuingia kitabu kwanza tuone roho ambaye wa Mungu akiingia ndani ya mtu kama anaanguka ama anguki, kwa maana kuna roho ambacho Watu wanaambiwa pokea, wengine wanaanguka makanisani wakidhani wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwanza tuweze kuingia kitabu cha Mariko 9 mstari wa 17 tuweze kuangalia roho ambaye watu wanaambiwa pokea, wanaanguka. Tuone kama ni roho wa Mungu, kama ni roho ya Shetani. Kitabu cha Mariko 9 mstari wa 17, chapter 9 verse 17 na verse 18. Tuweze kuona roho ambaye watu wanapokea wanaanguka, tuone ni roho wa nani. Ndio wengine wanasema
Inasema,
pasta wetu anakaa na roho sana, anaombea watu wanaanguka. Sasa kuanguka hiyo ni kumaanisha ni kuwa na roho wa Mungu. Sikia, kile kinaangusha watu ni roho wa nani? Soma andiko.
Inasema, Mtu mmoja katika mkutano
Ndio. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu,
akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu.
ana pepo bubu,
Endelea.
Na kila ampangapo
Na kila ampaka hapo
humbwaga chini,
umbwaga chini. Wakati anapokea huyu roho inamwangusha chini. Endelea.
Naye hutoka povu na kusaga,
Naye hutoka povu na kusaga meno
na meno na kukonda.
Na kukonda. Endelea.
Nikasema,
Nikasema,
na wanafunzi wako wamtoe pepo.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Yaani pepo bubu, wakati anapojaribu kuongea, tuseme mfano, anaweza kuwa anataka kusema Bwana Yesu asifiwe, anasema ribububububu. Kwa maana hiyo lugha ama hiyo roho inamfanya awe bubu, ananena lugha ambayo hata mtu hawezi akasikia. Kwa maana akipokea anakuwa na anaanza kutafuna meno. Si unajua zile lugha wanazungumza. Thanks.
Shika barabara kata kona
Bwana Yesu asifiwe. Unasielewa hizo lugha. Ukisikia mtu anaanza kuomba anasema rima mama mama. Si unasikia?
Rebo shikere
Bwana Yesu asifiwe. Yaani akijaribu kuongea anaanza kunena lugha ambayo ieleweki, akisema ni lugha ngeni ama speaking in tongues. Na tunaona hizi kwanza hii tunasikia ni pepo ilikuwa ikimuingia inamwanguza. Na leo tunasikia watu wanaambiwa pokea, wanafanya nini? Wanaanguka. Hiyo sio roho wa Mungu, si ndio? Roho wa Mungu akiingia mtu anamwangusha chini ama anampea nguvu, anasimama. Kitabu cha Ezekieli 2:1. Ukiona roho anaanguza watu, huyo si roho wa Mungu. Tunaangalia hapa tunaona ni roho chafu ilikuwa ikianguza huyu mtu. 2:1 kitabu ni kile cha Ezekiel. Tuweze kuona wakati roho wa Mungu alimjia Ezekieli kama alianguka ama hakuanguka.
Inasema,
Ezekieli 2:1 na aya ya pili inasema nini?
Akaniambia, mwanadamu, simama.
Akaniambia, Endelea.
Kwa miguu yako.
Mstari wa pili 2:2 kitabu cha Ezekieli.
Naye aliposema nami,
Naye aliposema nami,
roho ikaniingia.
Sikia, wakati Mungu alinena na Ezekieli, Ezekieli anasema roho iliingia ndani yangu,
Ikanisimamisha,
ikanianguza. Imeandikwa imenianguza ama imeandikwa nini? Soma vile kile kimeandikwa.
Inasema mstari wa pili. Naye Naye aliposema nami, roho ikaniingia, Ikanisimamisha.
Ehe, ikafanya nini? Ikanisimamisha. Si nadhani ilianguza, ilimwanguza.
Imeandikwa ikanisimamisha.
Ilifanya nini?
Ilimsimamisha.
Ilimsimamisha. Lakini roho ambazo zinaingia watu wanafanya nini? Wanaanguka. Roho wa Mungu akikuingia na kupea nguvu, unafanya nini? Unasimama. Sasa huyu Roho wa Mungu akikuingia, unasimama, unasikiliza kile Mungu anafanya nini, anakuambia, na unaenda unaambia watu, na kile Mungu anakuambia, anafunua neno lake, anakufunulia, unapelekea watu, unawatangazia kile Mungu amekusudia tuweze kukitenda na tuweze kuenenda sawasawa na amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sini wanafunzi wa Yesu waliingiwa na Roho Mtakatifu wakanena lugha geni. Hiyo lugha walinena ni lugha ya dunia hii ama ni lugha ya mbinguni? Tuweze kuangalia hiyo lugha waliongea kama ni ya dunia hii ama ni ya mbinguni. Tuone kama ni ya watu walioko duniani hii ama walinena lugha ya mbinguni ambayo si ya dunia. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1 tuweze kuendelea. 2:1, kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume, Act of Apostles. Tuweze kuangalia tuone wanafunzi wa Yesu walipojazwa Roho Mtakatifu. Kwanza tuone kama walianguka. Pointi la pili, walipojazwa Roho Mtakatifu walinena lugha iliyoko duniani ama ni lugha ambazo haziko dunia hii? Soma andiko.
Inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Ndiyo. Hata ilipotimia siku ya Pentekosti,
walikuwa wote mahali pamoja.
wanafunzi walikuwa mahali pamoja.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi na upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Endelea. Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Endelea.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, waliowakalia kila mmoja wao.
Ehe. Ehe. Endelea. Endelea.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Hapa tunaona wanafunzi wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Si ni walianguka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa andiko inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, lakini isemi walianguka. Nasema wakaanza kunena kwa nini? Kwa lugha.
Nyingine
Tusikie hiyo lugha walinena, walinena lugha gani? Endelea na andiko.
kama Roho ilivyowajalia.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Endelea.
Na waliokuweko
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa. Endelea.
watu watauwa.
Rudia mstari wa 5.
Na walikuweko Yerusalemu
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Wayahudi wakikaa, watu watauwa,
watu wataua.
watu wa kila taifa.
Kenya ni taifa. Kenya ni taifa. Tanzania ni taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ama nyinyi si wa taifa la Kenya? Na hapo mstari wa 5 inasema kwa kuwa mstari wa 5, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Ama mstari wa 5 inaonyesha wote hapo Yerusalemu, watu wa kila taifa walikuwa wamekusanyika pale. Yaani walikuwa wamewakilishwa. Kama ni watu wa Kenya walikuwa pale.
Kama ni watu wa Ethiopia walikuwa pale, yaani watu wote wa kila taifa walikuwa pale Yerusalemu, na kila mmoja alisikia sauti yake ikinenwa pale, kumaanisha hata kama hawa wako hapa, yule angeenda kuwakilisha pale alikuwa akisikia lugha ikinenwa na wanafunzi. Endelea na andiko.
Mstari wa 6. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika.
Ndiyo. Mstari wa 6, si ndio? Rudia tena.
Basi sauti hii iliposikiwa,
Basi sauti hii iliposikiwa,
makutano walikutanika,
makutano walikutanika,
wakashikwa na fadhaa,
wakasikwa na fadhaa,
kwa kuwa kila mmoja alisikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Mungiriama alikuwa hapo, alisikia Kingiriama kikifanya nini? Kikinenwa hapo. Kama ni Mluya alikuwa hapo, alikuwa akisikia Kiluya kikifanya nini? Kama lugha ile ambayo umezaliwa nayo. Najua hapa tumekusanyika watu wa kabila tofauti tofauti hapa shuleni. Sasa hapa andiko inatuambia kila mtu alisikia sauti, yaani alisikia sauti yake mwenyewe. Sauti ile umeweza kuzaliwa nayo, ulikuwa ukisikiliza hapo, unasikia wanafunzi wakinena lugha ambayo umezaliwa nayo, si lugha ingine. Hiyo unajua unaongeanga hapo nyumbani. Ndio wanafunzi walikuwa wakinena, si lugha useme ni lugha ya mbinguni. Hii lugha walikuwa wananena ni lugha iliyoko katika ulimwengu huu, lakini hii lugha wanafunzi walikuwa wa Galilaya, walikuwa wakinena lugha ya Kigalili, na wakinena lugha ya Kigalili, Mungu aliwawezesha wakanena lugha ya dunia yote, kwa maana kila mmoja alisikia lugha yake pale. Yaani kama mfano unaweza huko si ni Ungiriamani, ukinena lugha ya Kingiriama, kama ni Mumeru wako hapa anasikia Kimeru ndio kinafanya nini? Kinaongelewa. Lugha ambayo umezaliwa nayo ndio unasikia ikinenwa. Kama ni ya Kiingereza, kama ni Mwingereza ako hapa anasikia lugha ya kwake ikinenwa hapo na wanafunzi. Endelea.
Wakashangaa wote,
Wote wakashangaa. Kwa nini?
Wakastaajabu,
Wakastaajabu. Endelea.
Wakiambiana, tazama, hao wote wasemao
Tazama, hao wote wasemao
si wa Galilaya?
Si wa Galilaya? Mfano, hao wote wanaonena si wa Giriama? Endelea.
Imekuwaje basi sisi kuwasikia kila mtu lugha
Imekuwaje sisi kusikia kila mtu lugha yake
tuliyozaliwa nayo?
Tuliyozaliwa nayo? Sasa wakati wanafunzi wa Yesu walipojazwa Roho Mtakatifu, walinena lugha za dunia hii tu, zile watu wamezaliwa nacho, wakaweza kusikia yale mahubiri yakiwa yanahubiriwa na wanafunzi pale Yerusalemu. Kila mmoja aliyekuwa amekusanyika pale siku ya Pentekosti alienda nyumbani akiwa amesikia mahubiri vile yalivyokuwa yakihubiriwa kwa lugha yake mwenyewe. Na wale watu walikuwa wakinena lugha tu ya Kigalili, lakini Roho Mtakatifu anatafsiri, kila mmoja anasikia lugha ya kwake ikizungumzwa hapo kwa njia ya mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lugha ngeni ama tongues si lugha ambayo haiko ulimwengu, ni lugha zilizoko ulimwenguni. Ndivyo kwa maana lugha ambayo ikinenwa lugha ngeni ama lugha ya kigeni inaambiwa inenwe na watu wawili au watatu na iweze kutafsiriwa, na kama hakuna kutafsiriwa, Kutafsiri isinenwe, sasa itasaidia nani? Bwana Yesu asifiwe. Itasaidia nani? Endelea na mstari, msomaji. Ama saa hii nianze kunena Kimeru hapa, si ndio? Sasa mimi kwa maana nimetoka huko Meru, nianze kunena lugha ya Kimeru hapa. Sasa ni akina nani watasaidika hapa? Wameru wainue mkono. Hawa wote ni Wameru. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Habari yako Murume? Uti nteto. Pastor umetukana.
Mweni. Mweni.
Mwano. Mweni, mwano.
Tukumieni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuendelea. Endelea na mstari, msomaji.
Mstari wa 9.
Ehe. Ama kwa sababu muda tumeenda leo, tumebakisha dakika 4 tu, si ndio? Lakini leo dakika zimeenda sana. Vile kutakuwa, ningeomba tu usome hiyo aya tuweze kumalizia.
Inasema, Warifathi.
ndio. Sikia, lugha ambazo wanafunzi waliweza kuzinena, lugha ya kwanza walikuwa Warifathi,
na Wamedi,
na Wamedi,
na Waelami, na wakao Mesopotamia,
na Waelami, na hata watu wa Mesopotamia walikuwa pale, walisikia Kimesopotamia kikiongewa hapo. Endelea.
Uyahudi.
Hata Wayahudi walisikia Kiyahudi kikinenwa hapo. Endelea.
Na Kapadokia.
Na hata watu wa Kapadokia walisikia lugha yao ikinenwa hapo. Endelea.
Ponto.
Hata watu wa Ponto walisikia lugha yao ikinenwa hapo. Endelea.
Na Asia.
Na hata watu wa Asia walikuwa hapo, walisikia Asia, lugha ya Kiasia ikizungumzwa pale. Endelea.
Frigia.
Hata Frigia, endelea.
Na Pamfilia.
Na hata watu wa Pamfilia walikuwa pale, endelea.
Misri.
Hata watu wa Misri, yaani wa Afrika, walikuwa pale, walisikia lugha ya Kimisri ikinenwa, endelea.
Na pande za Libya.
Na hata watu wa Libya walisikia lugha ikinenwa na wanafunzi ya Kilibya, endelea.
Karibu na Kirene.
Hata karibu na Kirene, endelea.
Na wageni watokao Rumi.
Na hata wageni waliokuwa wakitoka Rumi walisikia lugha ya kwao ikifanya nini? Ikinenwa. Endelea.
Wayahudi.
Ehe.
Na waongofu. Na waongofu.
Na waongofu. Yaani watu waliookoka, wale walikuwa wamekutanika pale. Endelea.
Mstari wa 11 inasema.
Hata ukiachia hapo, msomaji. Hapa tunaona hao watu wote walikuwa wamekusanyika hapo, walisikia lugha ya kwao waliozaliwa nayo ikinenwa hapo. Wakati wanafunzi walinena lugha geni, walinena lugha ya watu walioko hapa duniani. Na ndivyo kwa maana inaambiwa kama hakuna mtafsiri isinenwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 27, tuweze kusimama na wimbo namba 91. Wakorintho wa kwanza 14:27, 14:27. Naona leo si ni asubuhi, si ni kuenda midterm. Yes. Lakini mutarudi Monday, si ndio? Jumapili ndio mtarudi? Kwa sababu wale wametoka mbali, si ndio? Wengine watarudi Monday, Sunday. Ili wafike, ili waweze kufika sawa sawa. Soma hilo andiko.
Ndivyo kwa maana tumekaakaa mkiwa midterm hivyo, na mkienda msisahau na maneno ya Mungu, si ndio? Msiende nyumbani mkasahau, si ndio? Soma hilo andiko, msomaji.
Inasema,
Na mtaweza kusubscribe, si ni mlichukua namba? Na kulike na kucomment. Sawa, soma.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Kama mtu akinena kwa lugha,
wanene wawili, au watatu.
wanene wawili Sikia, unasikia? Tunasoma Wakorintho ngapi? Wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 14:27. 14:27, Wakorintho wa kwanza. Inasema na wanene wawili au watatu, na mmoja awe mnani? Mfasiri, si ndio? Awe mfasiri mmoja. Mfano, kwa Kingiriama, kwa Kiingereza tunaweza sema praise Lord, si ndio? Mtafsiri wa Kiswahili anasema Bwana Yesu asifiwe. Na Kigiriama naye utasema nini?
Wasindongane.
Rudieni tena. Alikwe Yesu. Alipe. Alipe Yesu.
Alikwe Yesu.
Alipe Yesu. Kimeru, tukumieni Yesu. Sawa sawa. Ningeomba tusimame na wimbo namba 91 tuweze kuomba, si ndio? Na wimbo namba 91.
Kaa nami leo siku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, niko peke yangu, kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, msaada wako haukomi, niko peke yangu, kaa nami. Hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho, kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Sichi neno hapo karibu, nipata lolote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami.
Ningeomba tuweze kunyenyekea, tuweze kupata ombi. Tutaomba, tufungeni macho tuombe. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Nakabidhi wanafunzi hawa mikononi mwako, zidi kuwalinda asubuhi watembeapo manyumbani kwa ajili ya midterm, Baba, zidi kuwa pamoja nao. Hata wazazi wao waendapo kukutana, zidi kuwa mtangulizi, uweze kuwakutanisha. Hata tena usiku wote zidi kutulinda, tuweze kukaa katika neema yako na tuzidi kuandalika kwa ajili ya ufalme wako. Anza pamoja nasi hadi mwisho, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.